هو الله فاعرفه ودع فيه من وما دعاك ولم يترك طريقك مظلما. عن الحق نحو الخلق يدفعك العمى، تقدم إلى باب الكريم مقدما.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Abu Muslim al-Bahlani Arrawahi, al-Imam al-Alim al-Allama, mwanachuoni mcha Mungu al-Imamu Abu Muslim al-Bahlani, katika mawaqif, katika matukio yaliyokuwa ni makubwa sana ni kwamba al-Imam Abu Muslim al-Bahlani la yakhafu fillahi laumata laim, alikuwa haogopi kwa ajili ya Allah mtukufu lawama za mwenye kulaumu. Siku moja al-Imam Abu Muslim al-Bahlani alishangazwa na mtu mmoja alimleta muadhini, ikawa yumaktitu saut, anairefusha ile sauti yake. Umefahamu maana yake? Ana ile Allah inarefushwa Allah, au kama ni la ilaha illa Allah inarefushwa la, mpaka watu wanajisahau. Na taban jambo hili ghairu maahudin fi shar', jambo hili si jambo ambalo lilikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama inavyojulikana kwamba huu ni uzushi ambao watu inatakiwa waache. Al-Imamu Abu Muslim al-Bahlani rahimahullah wa radhiyallahu anhu akasikitishwa sana na kitendo kile, na akamfuata yule ambaye alikuwa amemleta mtu yule kwa ajili ya kusoma dhana ile ambayo inapingana na misingi ya kisharia. Akaenda na akamwita jina lake kwa namna ile ile ambayo yeye yule mtu anavyoirefusha ile sauti. Yani useme kama jina lake ni Khamis, akafika akaanza kumwita Khamis. Basi hilo yule bwana akalipinga, akasema, vipi unaniita jina langu namna hiyo? Yule Imam Abu Muslim al-Bahlani akamwambia, ikiwa wewe huridhiki na haya, basi vipi wewe unaridhia Allah mtukufu watu wakawa wanasoma namna hiyo? Kwa hivyo haya ni mambo ambayo inatakiwa watu watanabahi nayo katika kusoma kwa adhana na mengineyo, ili wasirefushe kupita ile ada inayotakikana katika kurefusha, na wala wasifanye zaidi ya inavyotakiwa. Barakallahu fikum. Abu Muslim.
ومن لا له من ثروة العلم ثروة، فمن ثروة الدارين قد صار معدما. قضى الله أن العلم نور وحكمة، كما أن أصل الجهل شؤم وظلمة.